Kabla sijazungumzia mambo ya wananchi, manispaa ya Kinondoni kufikia kesho saa 6, eneo lile ambalo ni la eka 50 rudisheni kwanza kwa DDC. Kwa nini nasema haya wananchi? Wewe mwananchi wakati fulani unaingia kwenye migogoro kwa sababu wataalamu hawafanyi kazi yao. Tunaweka watu ambao wanakuwa ni matapeli na watu ambao wanapima tena ardhi na kukuingiza wewe kwenye matatizo. Na nitakapogundua wale wenye hati karibu 100, hiyo pesa ya watu 100 italipwa na halmashauri ya Kinondoni, au Kinondoni italipa mamlaka iliyopima. Italipa mamlaka iliyopima. Na kama kuna watu ambao walihusika, na nataka niwathibitishie, mtu wa TAKUKURU huko wapi? Watu wa TAKUKURU nio ambatana nao, nitakukabidhi kazi kwa ajili ya kuanza kushughulika na manispaa ya Kinondoni. Kushughulikia kitu gani? Ni ujinga ambao hauiniingia akilini. Mahali pana hati, mahali pana vifaa vya kujua kwamba hapa pana hati au hapana, alafu na wewe unafyatua hati. Kwa hiyo cha kwanza, hawa ambao ni watumishi wangu mimi, ambao ndio wanaonifanya leo nisimame hapa kwa ajili ya kushughulikia migogoro inayosababishwa na wao, siwezi kuruhusu pia wakaendelea kusababisha migogoro. Hilo ndio jambo la kwanza. Nadhani Kinondoni mmenielewa, mkuu wa wilaya nadhani umenielewa. Kufikia kesho saa 6 fanyeni arrangements, eneo lile eka 50 lirudi kwa DDC. Ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Huyu mwananchi anaweza kawa yeye hajui, potelea mbali. Lakini halmashauri mna ma RTK, mna sijui magdubasha gani, yote haya mnafahamu. Kwa nini mlishindwa kutambua kwamba hapa pana hati ili nyinyi msimiliki eneo? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa sehemu ya wizi wa eneo lenye hati, maana yake mwananchi anakuwa haelewi na anakuiga wewe. Kwa wewe lazima uadhibiwe kwa kutojijua, kwa kujitoa akili kwamba eneo hilo halina hati wakati lina hati.
Nawaomba DDC, kwa kuwa mmeonekana mna hati, mimi sijasoma, nyinyi mmesoma, na wanawake wenzangu wasiosoma, naomba mkuu wa mkoa uungane na DDC watupunguzie kiwango hicho, ni kikubwa, hatuna uwezo. Wanawake wengi tunasomesha watoto.
Ilikuwa ni 6,500, baadaye wakasema labda iwe 4,000.
Ilikuwa 6,500 na 4,000, ehe, wakiwa na mkuu wa mkoa, wakiwa na mbunge.
Okay. Very good.
Mimi kama mimi naomba iwe 1,500, naomba kwa sababu tunapika maandazi, unaweza ukayauza siku tatu hayatoki. Unamfanyia mtu kazi anakwambia nitakulipa mwisho wa mwezi. Pia tutakapokuwa tumepunguziwa 1,500, basi kuwepo na muda wa kulipa. Ukiniambia kesho ni sasa umenifukuza, naenda wapi? Mimi nimekulia hapa.
Lakini umefika mahala ukasema hawa maafisa ardhi waliokuwa wanasababisha hati miliki zitolewe juu ya hati miliki nyingine washughulikiwe. Haya nilimwambia mheshimiwa mbunge wangu juzi juzi akiwa hapa, mnashughulikiaje hawa wanyonge wakati afisa ardhi anajua hapa kuna hati ya DDC, anakubali watu wapimiwe? Kwa nini msianze wale? Sasa leo umekuja na majibu, umesema unaanza nao. Very good.